Sardar Amir Moghadam, jenerali wa Irani, atoa vitisho vikubwa kwa Marekani. Karibu Makumba International News kwa habari za kimataifa, siasa, uchumi na teknolojia. Jenerali wa Irani Sardar Amir Moghadam amesema kuwa Irani inaweza kushambulia hadi ndani ya makao makuu ya utawala wa Donald Trump endapo Irani itashambuliwa. Jenerali Saidi Amir Moghadam, ambaye ni mjumbe wa kamati ya usalama wa taifa katika bunge la Jamhuri ya Kiislamu la Iran, alisema si jambo la kushangaza wakati vita kwao itakapoanza kuizamisha meli ya kivita ya Marekani au hata kuwakamata wanajeshi waliomo ndani ya meli hiyo. Aliendelea kusema kuwa wanaweza kuwadhuru wanajeshi wote wa Marekani, iwe wa ardhini au hata majenerali wao. Alisema pia kuwa wanaweza kushambulia hadi ndani ya ardhi ya Marekani yenyewe na wataharibu kambi zote za kijeshi za Marekani zilizokuwa katika eneo hilo. Alisisitiza kuwa sera ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani si kuanzisha vita, lakini wako tayari kwa 100% kujilinda iwapo vita vitaanza. Alisema hivyo kupitia chombo cha habari cha Diban cha Iran. Alionya kuwa kama Marekani itawashambulia basi watafungua mlango wa moto wa adhabu, kwa sababu watatoa jibu la haraka na kali zaidi na dunia ambayo hailitotarajiwa. Alisema kwamba ikitokea vita isiwe ajabu kusikia kwamba wameizamisha au wamekamata moja ya meli za kivita za Marekani katika bahari ya Oman. Hata pia alidai wakati wa hali hiyo Donald Trump hataweza tena kubaki kwenye kiti chake cha Washington na huenda atalazimika kukimbia Marekani. Alisisitiza kuwa Irani ina uwezo wa kuzamisha meli yoyote ya kivita ya Marekani na kushambulia kwa makombora makali kambi zote za Marekani katika eneo hilo. Jenerali huyo alisema hawatajali kambi hizo ziko katika nchi gani, iwe Saudi Arabia, Qatar au Bahrain, popote palipo na kambi ya Marekani watashambulia kwa makombora yao. Alisema anatumaini vita isitokee, lakini vikianza, Irani itasimama imara na nguvu ya Marekani katika eneo hilo itadhoofika. Alisisitiza tena kuwa watadhuru wanajeshi wa Marekani, maofisa wao na hata majenerali wao. Pia alirudia kuwa mashambulizi yao hayatabaki Mashariki ya Kati pekee, yanaweza kushambulia hadi ndani ya Marekani yenyewe kwa sababu makombora yao yana uwezo wa kufika mbali. Alisema hata ikiwezekana kushambulia makao makuu ya Trump yaliyokuwepo huko Washington. Baada ya kusema katika mahojiano hayo, jenerali alimalizia kuwa hatamani kuona vita vikiendelea, lakini kama vita itaanza, basi Irani wapo tayari kwa majibizano makali. Haya yanajiri huku mgogoro wa Mashariki ya Kati ukiendelea, huku Donald Trump naye akisema kwamba ndani ya wiki moja au siku 10 itajulikana kama wataishambulia Irani au Irani itafata masharti, kwani Donald Trump amesema lazima Irani ifate masharti ya kuachana na mpango wote wa nyuklia, lakini pia iachane na mpango wa kutengeneza makombora ya masafa marefu, kitu ambacho kwa Irani kwao kinaonekana sio sawa na hawajakubaliana nacho hata kidogo, ingawa Irani imesema kwamba mpango wake wa nyuklia sio kwa ajili, mpango wake wa uranium sio kwa ajili ya kutengeneza silaha za nyuklia, na wapo tayari kuongea na Marekani kukubaliana, lakini si katika suala la kutengeneza makombora, labda tu katika mpango wa nyuklia ambao wenyewe wamesema ni mpango wao kwa ajili ya nishati na matumizi ya kawaida ya ndani. Endelea kubaki Makumba International News wakati huu ambapo mgogoro huu mkubwa kule Mashariki ya Kati ukiendelea ukichochewa na Israel pamoja na Marekani juu ya kumwekea vikwazo vya silaha vya nyuklia pamoja na makombora nchi ya Iran. Hapa ni sehemu pekee utakapopata habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia.